Hello, habari ya wakati huu mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia picha ya mpenzi wako akupende. Jinsi ya kutumia picha ya mpenzi wako akupende. Karibu sana kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na utatakiwa uwe na picha ya mpenzi wako. Picha. Tafuta picha ambayo yuko peke yake. Alafu utachukua maji ya asili. Maji ya asili ni maji ya kisima, maji ya mvua au maji ya baharini au maji ya mto, mto unaotiririka au maji ya ziwa. Lakini ukipata maji ya mvua au ya kisima au ya baharini au ya mto unaotiririka ni mazuri zaidi. Usitumie maji ya bomba. Haya yanakuwa yameshasafishwa sana kwa madawa, hayana kazi yoyote. Utachukua glasi kama hii, jaza maji kwenye hii glasi. Chukua picha ya mpenzi wako, picha ya mtu uliyemkusudia, hasa hasa ni mume wako, mke wako, unaona labda hakupendi, haeleweki, weka ndani ya glasi. Chukua na pesa ya shilingi, coin. Wakongo wao wananiambia wao hawana shilingi, unaweza kutumia chain, zile necklace za shingoni ama hereni, weka humu ndani ya haya maji na hii picha. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, huyu mpenzi wangu nampenda, huyu mume wangu, huyu mke wangu, huyu mchumba wangu nampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu namuona kama haeleweki, na kuomba Mwenyezi Mungu ukapate kunisaidia kwa nguvu ya haya maji uliyoyaumba niweze kummiliki huyu mtu awe mpenzi wangu milele. Utachukua glasi ya maji, weka chini ya uvungu wako, chini ya uvungu wa kitanda unacholala kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza yalale, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne asubuhi chukua haya maji, nenda kaweka, changanya na maji yako ya kuoga, halafu yaoge mwili mzima. Ukishamaliza kuyaoga, usijifute, acha maji hayo yakaukie mwilini kwako. Yakishakauka, hii pesa ya shilingi unaweza kumpa hata mtoto au mtu yote, mpe aitumie. Hii picha najua itakuwa imeshaharibika, kama itakuwa bado iko haijaharibika, basi utaichoma moto, lakini haya maji utayaoga. Basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, huyu mtu ataanza kukupenda, ataanza kukufikiria. Ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Ataanza kukupenda, ataanza kukufikiria, ataanza kukuwaza, atakupigia simu, atakutafuta, au kama uko naye karibu, ndio hivyo. Fanya hii remedy niliyokuelekeza ya kutumia nguvu ya picha pamoja na maji ya asili kummiliki unayempenda. Kumbuka kuyaweka chini ya uvungu wa kitanda kwa muda wa siku 3. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mtazamaji wangu, natibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 utapona, na tunatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija, ugumba, magonjwa sugu ya zinaa, fungus sugu, PID sugu. Tunakutibu kansa ya kizazi na matatizo yote yanayohusiana na kizazi. Kwa upande wa wanaume, uvimbe wa tezi dume ama heni ya mshipa wa ngiri, tunakutibu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Kwa ambao wanasumbuliwa na shinikizo kubwa la juu la damu, tunaishusha presha, itakaa kawaida ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kama presha imeleta madhara, labda imepanua moyo ama imeleta stroke, unatakiwa utumie dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Na kwa mtu ambaye presha imeleta madhara anatakiwa awe na wasaidizi wa kumsaidia kunywa dawa. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha ndani ya wiki 4 inakaa nomo 4, 4.5. Dawa za matatizo yote ya ngozi, tuna dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, magonjwa ya njia za hewa, pneumonia. Dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3 unapona kabisa. Tunayo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, hii ni bandama kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunayo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe, liko jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani inaweza kuchukua miezi 2, lakini tahadhari moja, mionzi inaharibu sana macho, simu kuangalia kwa muda mrefu, kompyuta kwa muda mrefu, TV kwa muda mrefu, lakini mionzi ya kompyuta na simu Ndio inaongoza kwa kuharibu macho. Kwa hiyo na kwa upande wa wanafunzi, kitu ambacho nilikuja kugundua, wakati mwingine wanajisomea kwenye mwanga mdogo. Kwa hiyo kuwa makini na macho. Tuna dawa zote za matatizo ya kichwa, kwa mfano mtu kuchanganyikiwa, kuwa kichaa, kifafa, degedege. Tunatibu kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4, ila mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia. Tuna pia dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2. Tunao dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Tunao dawa kwa ajili ya watoto, watoto wadogo, matatizo ya watoto. Tunao dawa ya mvuto mkali wa pesa na mali, KKK, Triple K. Hii Triple K, dawa yenye mvuto mkubwa wa pesa na mali. Hii dawa inavuta pesa. Kama una ofisi pale unaitumia ofisini, lakini pia ni ulinzi, inakulinda na ubaya wowote, lakini pia inamvuta mtu yoyote aliyeko mbali. Mtazamaji wangu, Triple K hii ukihitaji utanipigia simu, namba za simu ziko kwenye profile. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kuharibu hiyo limbwata kwa mtu ambaye ananyanyasika. Mtazamaji wangu, kwa leo niishie hapa. Ukiwa na swali ama ushauri wowote utanipigia simu. TikTok namba yangu kwenye profile, YouTube pia namba yangu kwenye profile, na usinitumie audio zile message za sauti. Nipigie simu ama uandike message. Unaweza ukanipigia kwenye WhatsApp, unaweza ukanipigia direct ama ukaniandikia message, nitazijibu. Audio wakati mwingine zinaingiliana na simu. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.